Pita ukafika hapa liko jibu kwa Yesu. Hata mimi kuna njia ilinipitisha kufika hapa, sio kwa akili zangu, sikuwa peke yangu. Kwa hiyo hata wewe kuna njia. Hebu mwambie jirani yako kuna njia. Kuna njia. Njia ni nini basi? Njia si eneo. Eneo ambalo lipo wazi, mtu yote anapita, magari, watu wanafanyaje? Wanapita. Kwa hiyo natamani leo utengeneze njia yako. Mimi sijui, wewe ndo unajua njia ambayo wewe unaijua hii ni sahihi, hii sio sahihi, hii nikipita nafika pale kwenye hitaji langu, hii itanivusha nifike kwenye hatima, hii itanivusha niende pamoja na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Mathayo 7 mstari wa 13 na wa 14.
Mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia isongayo iendayo uzimani, nao waingiao nao waionao ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani yangu leo uchague mlango ambao unapitia. Ni mlango ule mwembamba au ni mlango mpana? Mlango mwembamba ni mlango uendao uzimani. Mlango mpana ni uendao upotevuni. Sijui wewe leo unachagua njia ipi? Sijui umejiandaa vipi? Unatengenezaje njia ya kwako? Unachagua kuingilia mlango upi? Ule ule mpana amba ni wewe mwenyewe uchague kupitia matendo yako. Hata ukijikagua hapo unajua kweli hata Yesu akirudi saa hizi mimi njia yangu ni ile. Unaongoza mwenyewe. Sasa sijui wewe leo unaongoza njia ipi? Ndio saa hizi Yesu amerudi, wewe mwenyewe tayari umejikagua ndani yako, unaona kwa njia hizi, kwa uongo huu, kwa umbea huu, kwa kiburi hiki cha uzima, mimi njia yangu ni unaongoza mwenyewe hata kabla ya kuambiwa nenda huku. Tamani yangu tutengeneze njia zetu. Chagua mlango ambao unapoteza, unaotaka kuingia. Lakini mlango huu mpana ni yani huo wengi wanauona, kila mtu anauona, hata asiyekuwa na macho ya roho anaona huu ni mlango mpana. Lakini ule mlango mwembamba wanaopata neema ya kuiona ni wachache. Wanaouona huu ni mlango, wanaona huu chochoro, anasema hapa ninaweza kupita. Hata msemo wa Waswahili unasema ni ngumu ngamia kupita kwenye tundu la nini? Kwa hiyo sasa wewe uchague kwa hizo njia zako unapita wapi? Unaenda mlango upi? Ni ule wa kuelekea upotevuni au ni wa uzima wa milele? Unapita mlango upi? Unapitia upi? Mama, kaka, dada, binti, jikague hizo njia zako unazopita. Je, nitafanikiwa kwenda kwenye njia ya uzimani? Na kama hautafanikiwa kwenda kwenye njia ya uzimani, geuka, rudi huku kwa wenzio walipo. Tafuta wenzio wako wapi? Ungana na wenzio kwenye njia iendayo uzimani. Acha njia zako hizo shortcut hazikufikishi popote. Ndizo ambazo zinakufanya mpaka leo unasahau kama kuna Mungu. Ndizo ambazo zinakufanya mpaka leo unafanyaje? Unamwacha Mungu. Tamani yangu usitumie njia zako. Tumia njia za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tumia njia ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu. Natamani Mungu akupe neema ya kuona mlango huo huo mwembamba ambao wengine hawauoni, upate hiyo neema ya kuona ili ufanyeje? Uende uzimani. Usiende wapi? Motoni. Usiende kwenye njia ya upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ambalo tunatakiwa kujiuliza, je, tunatengenezaje njia zetu? Hebu muulize mwenzio, je, unatengenezaje njia zako? Muulize tu kwa upole tu, unatengenezaje njia zako? Unatengenezaje? Je, tunatengenezaje njia zetu? Ni mimi na wewe tunaulizwa, sio wewe tu. Hata mimi naulizwa, natengenezaje njia yangu? Hata wewe tengeneza leo. Bwana Yesu asifiwe. Moja, tunatengeneza kwa toba, kwa kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli mimi nimekosea, ni kweli mimi ni mwenye dhambi, lakini naendaje mbele za Mungu? Natengenezaje njia yangu ili wakati wa mwisho ukifika na mimi nipate neema ya kuiona mbingu? Naendaje? Ni lazima nifanye toba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nifanye toba. Toba ni kuomba msamaha, ni kukubali kutengeneza. Wewe ambaye unajua ni kweli mimi leo liko jibu, kesho wapi, kesho wapi, mwisho wa siku na pale ukaondoka ukaharibu, alafu unataka kurudi, unarudije? Ni lazima utengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Tamani yangu tutengeneze. Usikubali kuacha kutengeneza na Mungu kwenye maisha yako, maana hatujui hata siku wala saa. Ndicho ambacho Mungu anachotushangaza na ndicho ambacho namuona ni wa ajabu, kwa sababu hata wale watakatifu hawajui saa ni ipi. Hata mimi na hata angekuwa nani ajui Yesu anarudi lini. Nadhani angekuwa tunajua Yesu anarudi lini, wote tungejiandaa. Hiyo siku tukiambiwa anarudi Jumapili, Jumapili unakuta watu mpaka kule nje watu wanalia tu huko. Hawazi kwamba cha mume wangu, cha watoto, sijui cha njaa, cha nini, sijui vikoba, sijui. Hutosikia. Hiyo siku watu watatamani hata ile kanisa lisifungwe, wabaki hapa watubu. Tamani yangu usisubiri huo wakati. Uanze kutengeneza sasa. Anza sasa. Usisubirie mpaka mlango wa neema ufungwe. Mlango upo wazi. Lakini sisi utayari ndio shida. Sisi nasemaga Watanzania tunasubiriaga deadline. Kila kitu tunasubiria deadline. Kwa hiyo usisubiri deadline. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama umefanya kosa, hata mtoto akifanya kosa alafu mzazi akakwambia mama, naomba unisamehe, sitorudia tena, si unamsamehe kwa upendo? Alafu ukishamsamehe si unamuonyesha upendo? Hata Yesu ndivyo alivyo leo. Hata wewe mwenye dhambi ukaamua kukiri leo, ukamwambia Mungu, niko tayari kutengeneza njia zangu. Ukitengeneza tu, yeye hana shida. Yeye anakuchukua, anakuambia mwanangu mpendwa, njoo mahali hapa. Anakufundisha, anakuelekeza njia zake, anakuonyesha pita hapa, nenda hapa, kwenye hatua zako zote anafanyaje? Anakuwa na wewe kama utakuwa tayari kutubu. Kwa hiyo leo tengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya toba. Na ukishatubu, yani Mungu wetu ni wa upendo jamani. Yani anakuchukua, unaenda kifuani mwake. Yani anabisha hodi mlangoni kwako. Hodi mwanangu, leo umenikubali, umesamehe, umeachilia wale watu waliokuwa kwenye moyo wako, umewafanya Mungu. Kuna watu wengine tunaweka vitu humu moyoni. Yaani mtu unambeba hapo moyoni kana kwamba yeye ndio Mungu. Yule si alinisema, si alikuja akaniharibia. Mimi si nilikuwa na hiki, yeye ndo alinifanya mimi leo. Leo maisha yangu naona hivi ni kwa sababu ya fulani, ni kwa sababu ya yule jamaa. Yeye alikwambia tu mimi nakupenda, hakukwambia kama nakuoa. Na wewe ukakubali. Baadaye kwako ndio umekuwa ni yani ndio Mungu mtu. Aliniacha mimi sitaki. Yeye ndo akaniharibia. Alafu unaenda kwa hasira, unaenda kupata na magonjwa huko. Dakika za mwisho, ule usistadu wote, urembo wote umeisha. Alafu baadaye unaanza kusema yeye ndo alisababisha niwe hivi. Nakwambia hivi ni kwa sababu hukutengeneza njia yako, uliacha kumpa Mungu nafasi yake, ukampa huyo jamaa nafasi. Ndio maana mpaka leo unashangaa mtu machozi yanabubujika analia, unafikiri anatengeneza kweli na Mungu, kumbe ana watu wamewajaza hapa moyoni. Nakwambia amepita hapa na gauni yake nimemuona Mungu. Yaani badala ya kuomba, badala ya kutengeneza, ndio wa kwanza kuharibu. Tamani yangu usiharibu. Wacha hiyo watu, wacha hiyo mizigo ya watu, waachilie. Usishikilie hao watu ndani ya moyo wako. Tamani yangu utengeneze. Tengeneza huyo jamaa. Mungu amekupa tu. Yaani uenda hata sio Mungu amekupa, hata sio mpango wa Mungu. Hata haukwenda magotini. Ni wewe tu mwenyewe kwa tamaa zako ukaona huyo ananifaa. Kwanza unaanza kujipimisha. Hivi unajua tunatengenezaga watu kwenye picha eh? Unamtengeneza huyo jamaa wakati umevaa suti na shela, unasema atakuwa hivi, tutakuwa hivi, nitasimama hivi. Jamani, tengeneza na Mungu. Wacha kuwatengeneza hao watu ambao unawatengeneza kwenye moyo wako. Wacha kuwatengeneza hao unaowatengeneza. Tengeneza njia yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Yesu afanye makao ndani yako. Kubali Yesu afanye nini? Makao ndani yako. Usikubali kumpa mtu makao. Yaani usikubali mtu akakuweka hapa. Yaani wewe ndio umemweka hapa, yeye ndio Mungu wako. Unaomba yule baba mwenye nyumba amesema nikirudi nisiende pale, sijalipa kodi yake na anafunga.
Yaani nikifika sijui itakuwaje, nikifika pale ile kufuli nitakuta limebadilishwa. Nakwambia hivi, usimpe nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Tengeneza leo mama, tengeneza dada, tengeneza binti, amua umpe Yesu maisha yako. Na Yesu anabisha, anakuambia mwanangu, unataka nini? Nifanye nini kwako? Nifanye nini mwanangu? Kiu yako ni ipi? Haja yako ni ipi? Yote hayo kama utakubali kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kubali kutengeneza. Kubali kutengeneza. Je, unatengenezaje? Utatubu au utubu? Utafanya toba ufanyi toba? Namba 2, kubali kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkiri tu ukasema wewe ni Ebeneza kwangu, wewe ni kila kitu kwangu, hata familia ikaniacha, hata mume akaniacha, hata jamii ikaniacha, hata wapendwa wakaniacha, Mungu hautoniacha. Ninakutumainia wewe. Hapo umemkiri yeye, umempa njia zako zote, umempa maisha yako yote. Kila jambo linaloendelea kwenye maisha yako ni Yesu. Tamani yangu ukubali kumkiri Yesu kwenye maisha yako. Acha kuwakiri hao wengine, acha kuwakiri hao waganga, acha kumkiri yule. Wewe unaenda kwake unasema mganga aliniambia baada ya siku 3 wateja watamiminika. Watamiminika wapi? Yeye ana ajenda nao wapi wateja? Anaenda kuonana nao wapi? Wanakaa vikao wapi? Wanayapanga wapi? Tamani yangu mkiri Yesu. Yeye anajua njia zote, anajua wateja wanatoka wapi, anajua mtaji unatoka wapi, anajua kila kitu kwenye maisha yako, anajua. Hata kabla ya misingi alitutambua. Sisi tulikuwa unajijua kama leo utakuwa hivi. Si kila mtu alikuwa na ndoto zake. Mimi nataka nije kuwa host wa Precision Air. Nataka nije kuwa daktari. Nataka nije kuwa, wakati huo ni mimi mwenyewe tu sijamkiri Yesu. Ukimkiri Yesu, waliomkiri Yesu, uliza yuko wapi? Alikuwa anasema mimi nitakuwa ya host. Ndio kwanza ni mwinjilisti, anakazana na mapepo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia wewe, fungua maisha yake. Wapo. Si ulikuwa unasema ya host, ukawa kwa Yesu. Yesu akakwambia wewe hujijui, njoo huku. Umeshanikiri mimi, huku wewe sio kwako, kwako ni huku. Nimeshatengeneza njia wewe, njia zako hizo sio zangu. Njia za Mungu hazichunguziki. Wewe umeshajipangia njia zako, alafu Mungu anakuja na kuinua ni mchungaji. Unaanza kujiuliza hivi, jamani, mbona mimi sikuwahi kuweza kutumika kwenye maisha yangu? Mbona sikuwahi kuwaza hii njia? Lakini mkiri Yesu, atakupeleka kwenye njia ambayo ni sahihi, kwenye ile njia ambayo anataka upite. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaomkiri Yesu wanapewaga kiu na njaa. Hebu mwambie jirani yako, una kiu, una njaa. Unapewa kiu ya kumtafuta Mungu, sio njaa ya chakula wala kiu ya maji. Wanaokuja wakipitishwa toba tu hapa wakamkiri Yesu, ndani yao kunaanza chemichemi zinaanza, kiu inaanza. Unamshangaa Evening Glory, Morning Glory, kila siku za ibada yupo, Jumatatu yupo, Jumanne yupo, Jumatano yupo, yote hayo anamtafuta Mungu, anautafuta uso wa Mungu, anaweka ndani yake kiu, anaanza kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Ule mfumo uliokuwa umeuzoea hautakuwa huo tena. Wataanza kukuona mwenzetu vipi? Mbona umepata kazi asubuhi na jioni? Una shift ya asubuhi na jioni. Shift yako ni kwa Yesu tu. Umeshapewa kiu ndani yako, umeshapewa njaa ndani yako. Wewe muda wote unajisikia kuingia magotini, unajisikia kuja huku kumwambia wewe ni Ebeneza kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kutenda mema. Hebu mwambie jirani yako kutenda mema. Njia zetu tunazitengeneza kwa kutenda mema. Kwa kutenda Bwana Yesu asifiwe.
Mema.
Wangapi ambao wanatenda mema? Si tunajua, si wengi tumeshamkiri Yesu, tukasema sisi tunatenda mema. Lakini huyo ambaye ameshamkiri Yesu akafanya na toba, lakini kutenda mema ndio mtihani, ndio kazi. Yaani tuje uambiwe Mama Mikaeli, leo nilimuona Baba Mikaeli. Huyo anayekuletea kwanza habari unaanza kutengeneza tempa kwanza. Hivi huyo ananijua au nini? Hata hajaja huko, hata hujachukua maelezo, tayari ulishapewa maneno. Sawa eh?
Ukaja hivi wewe unaanza, kumbe ni mpango tu, ni mpango tu wa adui. Wewe kwa kutokujua, kwa sababu njia zako na wewe unazitegemea wanadamu wakutengenezee. Yeye hakukutengenezea huyo mume, haja kutengenezea huyo mke, yeye amekuletea maneno, mwambie asante. Lakini najua hafanyi hivyo. Namjua. Wewe unaniletea taarifa za mtu ambaye humjui, ila mimi namjua. In and out. Alafu na jamani, hata ukuwaza wakati unaniletea ukuwaza huyu tumetoka mbali, kuna njia tulichonga wote, tulitengeneza wote. Kwa hiyo hawezi kutoka kwenye ile njia, maana misingi yetu ilikuwa ni hapa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni yangu, tutende matendo mema. Matendo mema ni kuacha dhambi, uongo, umbea, kusengenya, kuiba, kiburi, majivuno. Hiki kiburi jamani kimekuwa ni cha uzima. Mimi nasema huyu ana kiburi cha uzima. Nakwambia hivi, hicho kiburi ni kwa ajili unapumua tu, ni kwa ajili unatembea tu. Lakini ukiumwa, ukipatwa na shida, kila anayepita mbele yako, mtumishi niombe, mtumishi niombe. Uko pale wodini unaona wagonjwa, unaenda mahospitalini tunaona wagonjwa. Yaani hata dalili za utumishi una. Yeye atakaye kuona tu umepita, una nguvu zako unatembea, mtumishi niombe, mtumishi niombe. Kile kiburi chote cha uzima kinapondwa pondwa, unakuwa mdogo kama pritoni. Zile mini ambazo ulikuwa unaambiwa dada, hebu punguza, hebu vaa hivi, mbona hivi unapendeza, unaonekana, unakuwa mtu wa Mungu. Unasema wewe hujui hata hela kushonea nimepata wapi? Wewe unanipangia kama nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nakwambia hivi, hiyo nafasi huna.
Oh, yes, Lord. Oh, the Lord. We worship you, our Lord, our Lord. We worship you, Lord. Oh, you are worthy, Lord. You are worthy to be praised, Lord Jesus. You are worthy to be praised, Lord. Lord, Lord. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Oh! Oh,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Somo linasema pokea nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Receive the power of Holy Spirit. Kubali kupokea leo nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ukiona watu wanalukaluka, ukiona watu wanacheza, ukiona watu wanafurahi, ukiona maisha yanaenda, ujue si wao bali nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu inaendesha. Ukiona gari kubwa limebeba mzigo linakimbia, ujue iko nguvu ambayo inalifanya likimbie. Nguvu hiyo ni mafuta ambayo limewekewa. Ukitaka kuona kwamba haliwezi kukimbia, kaondoe tu yale mafuta afu liambie kimbia, na ukubwa wako na limekaa tu pale. Halo, nisaidie kusema amen. Kwa leo somo linasema pokea nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Nisomee Matendo ya Mitume 1:1 na mstari ule wa 8. Tazama jirani yako mwambie pokea leo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Haleluya. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akisha wajilieni juu yenu Roho Mtakatifu.
Nanyi mtakuwa washindi wangu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kuna kitu anasema, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Lini? Kuna siku ya kila moja, kuna siku ya kanisa ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka, anaposhuka huwa anaachilia nguvu yake. Anapoiachilia nguvu yake, namna jinsi ambavyo ulikuwa unaishi maisha yako yanabadilika, unaanza kuishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni nini basi? Nguvu ya Roho Mtakatifu ni uweza au uwezo wa Mungu Roho anaomvalisha mwamini. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni uweza wa Mungu Roho anaomvalisha mwamini. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo uweza huo ndio unamfanya aimbe. Uweza huo ndio unamfanya apigane vita, hata kama wachawi watainuka. Uweza huu ndio unakufanya wewe useme leo na waangamiza, leo na watoa. Uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ni ile nguvu ambayo anaiachilia ndani ya mwamini. Mtu mmoja aseme amen. Ndio maana anasema wenye nguvu tu ndio watakaomshinda nani? Shetani. Anaona shetani leo anakimbia, naona wachawi wanakimbia, naona waganga wanakimbia, naona magonjwa yanakukimbia leo, maana anajua nini kinakwenda kutokea. Nimesema nguvu ya Roho Mtakatifu ni uweza wa Mungu Roho anaomvisha mwamini. Kwa nini amvishe? Ili mtu huyu awe mshindi, ili mtu huyu aishi maisha ya furaha, ili mtu huyu asionewe. Halo? Kuna kipindi unakuta kama mtu tukanainuka, wewe utaona tu. Sasa kwani naye ni nani anasema sema? Sasa wewe una nguvu, hujatambua nguvu nilio nayo. Hujatambua nguvu nilio nayo. Mtu mmoja aseme amen. Nikiwa nafanya kazi mahali kwa juzi, kwa niko ofisini, wakati niko ofisini kuna mama mmoja akanipigia anaumwa. Wakati anaumwa nikasema nguvu yoyote inayokuonea katika jina la Yesu ninaisambaratisha. Na kama kuna kitu chochote walikunyang'anya kwa ajili ya kukuonea ninarudisha katika jina la Yesu. Nikasema amen. Basi kumbe wakati tuko pale, fundi ambaye nilikuwa naye alipeleka simu kwa mtu mmoja kuchaji. Sasa yule mtu alipoenda atafute simu yake akasema hukuleta simu hapa, alafu simu ya touch hela nyingi. Jamaa akajitahidi akamwambia, yaani hujaleta simu na wala hujawahi kuleta simu hapa. Jamaa sema nikaondoka, sasa sina ushahidi nitafanya. Tulipeana wawili. Wakati yale maombi kwamba kila kitu ambacho walikunyang'anya wanakurejeshea, tumeanza kazi ile saa 4 nafikiri. Tunapofika ile jioni, kuna mtu akaja pale akasema, halo, kuna mama mmoja kanituma bwana, akasema ukachukue simu yako. Sasa mimi kwanza nilishaomba nimesahau, nazungumza pale nguvu. Halo, Bwana anahitaji wenye nguvu, anahitaji wenye nguvu, walimu wenye nguvu, wafanyabiashara wenye nguvu. Wenye nguvu ya Mungu ndio watakaofanya biashara, wenye uweza wa Roho Mtakatifu ndio watakaomshinda shetani. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo baada ya pale akamwambia, kwa hiyo sasa unaenda kachukue simu yako bwana. Akamwambia mpigie simu basi ili niende nikachukue simu. Sasa jioni wakati tunafunga akasema hivi, mchungaji, unajua yale maombi yamenisaidia. Nikamwambia amekusaidia? Kwani mimi nimekuombea leo? Akasema yaani pale wakati unaomba mimi nisikia tu mwili wangu unasisimka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa wakati mwili wangu unasisimka, sasa naona nashangaa huyu mtu katumwa kwamba kamwambie yule aliyekuja kuchaji simu aje achukue nini simu yake. Oh, iko nguvu ambayo Bwana anakuvalisha leo. Utatoka hapa ikiwa imekuvaa. Wale waliokucheka hawatakucheka tena, waliokudharau hawatakudharau tena. Mtu mmoja aseme amen. Kwa nguvu tu ya kumwombea yule mama, yule mama anapona na yule mwingine anarudisha simu kwamba hii simu imekuwa ya moto. Nasema na mtu mmoja sema amen. Nguvu nini? Nguvu. Natamani sana Roho Mtakatifu Mchana wa leo akaimimine nguvu yake kwenye maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Kanajiuliza. Unafika mahali unajiuliza, mbona kila ninalofanya haliendi? Halo? Maana iko nguvu ya adui inayozuia. Halo? Lakini mchana wa leo Yesu anaenda kukupa nguvu kupitia Roho wake Mtakatifu. Atakapokupa nguvu, hakuna mchawi wala jini wa kukupigia kelele wala kukuchezea. Hebu mtu mmoja aseme amen. Iwe kazini kwako, nakwambia hii nguvu ambayo Bwana anaenda kukupa, hakuna mchawi atakayekutisha. Kanisa zima tuseme amen. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea uwezo wa Bwana. Pokea katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Unajua, napozungumza habari ya nguvu inawezekana usinielewe, lakini naomba wewe nifuatilie kidogo kidogo tu, twende kidogo kidogo tu. Bwana Yesu nasifiwe. Kunafika mahali ukishapokea nguvu ya Roho Mtakatifu hautateseka tena na mchawi na jini. Kuna majini yanaitwa chuma bebe, si ndio? Kuna ile majini chuma bebe yanabeba beba vihela vya watu. Leo Bwana anapoenda kukuvalisha nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna chuma bebe atakayebeba hata shilingi 100 kako. Utafanya biashara, pesa zako utazikuta. Unasema bwana baba, sijakusikia, naomba nisikilize. Unapopewa nguvu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha wewe kumiliki malango ya maadui zako. Walimiliki malango yako, ndio maana walikuwa wanaingia ofisini, wanachukua pesa, wanaenda kufanyia biashara. Siku moja nilikutana na kijana mmoja maeneo ya hapa kwa diwani, akaniambia mimi nauza, nikishauza nakuta wamechukua 40,000, wamechukua 50,000, wamechukua 20,000. Nikamwambia hivi, wewe niruhusu tu nije niombe alafu uone kama utakuja kuchukua hata buku. Akasema basi nitakutafuta. Nikasema haya nitafute. Sawa? Hajawahi kunitafuta mpaka ofisi amefunga. Kwa nini amefunga? Kwa sababu wapo wenye nguvu wanamuonea. Usikubali leo ofisi yako ifungwe, kazi yako ifungwe, biashara yako ifungwe. Leo iko nguvu ya Roho Mtakatifu, uko uwezo wa Mungu aliye hai. Bwana anakwenda kukuvisha, Bwana anakwenda kukukabidhi katika jina la Yesu. Hawatakutesa tena, hawatakuonea tena, hawatakuibia tena katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Unafanya biashara ni kweli, lakini pesa wanazokuibia, kama ungekuwa una daftari unaandika, ungefika mahali ungesema jamani, yatosha. Nakimbilia kwa nani? Kwa huyu Yesu. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Una Yesu leo nimetuma kukupa nguvu. Una Roho leo nimetuma kukupa nguvu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Wasema Roho Mtakatifu ni Mungu katika matendo. The Holy Spirit is God in action. Roho Mtakatifu ni Mungu katika nini? Katika matendo. Si kama kuna mtu ananielewa? Yaani Yesu mwenyewe, nani? Yesu mwenyewe alifanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Natamani mchana wa leo Roho Mtakatifu atakapoiachilia hiyo nguvu, ukafanye kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukafanye biashara kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukatembee kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu mmoja sema amina. Tofauti yetu ni nguvu. Our difference is about the power of Holy Spirit. Gusa jirani yako mwambie unasinzia tena. Hiyo nguvu ya kusinzia lazima ikuachie. Halo? Lazima ifanyaje? Unafika mahali kupewa nguvu na Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. Yamkini mwaka huu alikuwa hajasema, sasa amesema anakwenda kukupa hiyo nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu nimesema ni nini? Ni uweza wa Mungu Roho anokuvalisha wewe. Ukitembea Sio wewe, ni Roho Mtakatifu anatembea. Ukiishi si wewe, ni Roho Mtakatifu anaishi. Mtu mmoja aseme amina. Nisome ile Luka 24:49. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Biblia inasema
Yes.
Luka 24 ngapi?
Luka 24:49.
Biblia inasema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Ndio. Tulia hapo. Yesu anasema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya nani?
Ya Baba yangu.
Ya Baba yangu. Ahadi ya baba yake leo inafanyaje? Inatimia. Mwambie jirani yako, ahadi ya baba yangu leo inatimia.
Ahadi ya Baba yangu.
Ahadi yangu leo inatimia. Analeta ahadi.
Lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo
Lakini kaeni humu mjini hata mvike uwezo utokao juu.
utokao juu.
Leo anaenda kukuvisha nini? Uweza utokao juu. Sio uweza utokao kwa mganga, sio uweza utokao sijui kwa majini, sio uweza utokao kwenye mizimu, sio uweza utokao sijui kwa Kalumanzira. Ni uweza utokao wapi? Utokao juu, sio wa mizimu ya baba yako. Ili uweza huu utokao juu ambao Bwana atakuvalisha, una nguvu ya kuharibu mizimu ya kwenu yote, uchawi wa kwenu wote, uganga wa kwenu wote, mateso ya kwenu yote, maagano yoyote ya kwenu yanaharibiwa na nguvu itokayo juu ambayo Roho Mtakatifu anakwenda kuiachilia juu yako. Sema amen. Kuna wengine hata nyumbani kwenu mnaogopa. Kweli sio kweli? Mwambie mtu rudi nyumbani. Mtu anaweza kutafakari sijui napita njia gani. Mwambie nyumbani si huko, sema mimi napitiaga huku. Mimi napitiaga huku. Kwa nini upite hapa? Hapa hapa. Kuna bibi moja ananitazamaga jicho baya. Oh, nakukabidhi uweza, utapita njia zote katika jina la Yesu. Hakuna mchawi wala mganga atakayesimama mbele yako. Mtu mmoja aseme amen. Kanisa zima tuseme amen. Hiyo nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto. Saidie kusema amen. Unaenda nyumbani kwako unavichagua vinjia, unataka upite kwenye vichochoro unajibana bana. Wewe leo unapita njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni ya Yesu Kristo. Usiogope tena. Usifanyaje? Usiogope. Sio kama kuna mtu ananisikia. Nimekukabidhi nguvu itokayo juu, usifanyaje? Sasa utakuta tu hata umetoka pale asubuhi unakuta watu wameweka virizi pale. Sasa virizi si wameweka mchanga tu. Si mchanga tu. Mwambie jirani yako acha kwenda kwa waganga. Anasema yatafuteni kwanza yaliyo juu. Wewe mtafute Bwana aketie juu. Ukishampata Bwana anaachilia nguvu itokayo wapi? Itokayo juu. Hiyo nguvu huwa inashinda kila ufalme wa giza. Kanisa tuseme amen. Hebu angalia, kuna vitu vya ajabu. Hii nguvu itokayo juu unaivaa. Sawa? Wewe umeenda kwa mganga, anakupa kailizi unakafungia hapa. Hapa eti ulinzi huu. Sasa hebu tuangalie. Aliyefungia hapa kadude hapa na aliyevaa, si kama kuna mtu anaelewa. Yaani mimi nimevaa nguvu kutoka kichwani mpaka kwenye unyayo. Nisaidie kusema amen. Ina maana kokote utakakogusa, hata uguse kiatu changu, nguvu ya Mungu inatoka. Ukigusa nguo, nguvu ya Mungu inatoka. Ukigusa unywele, nguvu ya Mungu inatoka. Na wewe mwenzangu mwingine unakuta kakavaa hivi kana ningine hapa kama kahendi bag. Siku moja, hello. Sasa mwambie jirani yako acha ushamba huo. Tunapokea nguvu itokayo juu. Mwambie leo unapokea nguvu itokayo juu. Hiyo nguvu itokayo juu inaposhuka kwako, ugonjwa wote lazima ung'oke. Iwe kansa lazima ing'oke, ziwe nguvu za kichawi lazima zing'oke, iwe gonjwa waliosema litoke linatoka leo. Mtu mmoja aseme amen. Guse jirani yako, uko tayari kupokea nguvu itokayo juu?
Mmoja kati bado niko kijana tu. Sasa anasema twende kwa mganga. Haya, tukaenda. Sasa eti yule mganga tumepeleka lijogoo likubwa, kakata tu kikucha kile, alafu kamwachia jogoo kaenda. Alafu kachukua kikucha kile, nikaona anafunga funga kwenye lile tambara, alafu anasema hili mtakimbia pale ndio ulinzi wenu. Kama mama jogoo wetu kaenda, wewe umepewa kucha tu alafu unamwacha jogoo anaenda. Si tukamata jogoo wetu turudi naye. Eti wewe kucha ikakulinde. Jogoo anabaki naye mwenyewe. Hivi sasa pale mmeacha kucha ngapi? Si mlizoziacha ndio nyingi hivi. Kuna mtu ananielewa? Eti kaika kucha nako ni nguvu. Na mtu sasa makucha yale jogoo sana miguu mingapi sio hivi vitano vyote hivi. Si makucha yule kule mama, yule kule mama ndo analindwa, sisi hatulindwi, sisi tumepewa kakucha kamoja tu. Hapo kakucha kenye kamekufa, jogoo aliye hai yuko kule. Mwambie jirani yako acha ushamba. Wewe jogoo anaenda, wewe unapewa kakucha, tunarudi nyumbani. Ukamwambia mama siendi siku nyingine. Ashukuriwe Bwana, nikatambua yuko mmoja ana nguvu, anaitwa Yesu aliye hai. Inuka, ameinuka, akitenda, akitenda, akiponya, na madaktari wanathibitisha amefanyaje? Ameponya. Maana kwambiaje, wewe njoo na tatizo lako leo, halafu ukitoka hapa nenda kule wakapime tena, watakuta hiyo ngoma imeng'oka. Why? Jesus is a very powerful person. Ni Mungu mwenye nguvu. Sema amen. Ni Mungu mwenye nguvu. Wewe wanakulia hela zako, walishakula jogoo wa mama yangu, nikamwambia mama, ha, amri tena. Wewe mwenyewe hata huyo jogoo hujawahi kumchinja. Halo? Siko kuna ananielewa? Wewe mwenyewe jogoo hujawahi? Ile unampelekea mwenzako. Wasema wajinga ndo waliwao. We! Yatosha. Iko nguvu leo Bwana anaenda kukupa. Iko nguvu leo inatoka juu. Hebu sema amen. Guse jirani yako mwambie tabasamu kidogo. Hizo nguvu lazima zikuachie za adui. Sema amen. Sema amen. Tabasamu tu kidogo angalau. Bwana Yesu nasifiwe. Takiwa unatabasamu kidogo. Mungu neno lake linaponenwa huwa anashuka mwenyewe. Anaposhuka mwenyewe huwa anaponya mwenyewe, huwa anafungua mwenyewe. Wakati ninanena matumbo ya uzazi yanafunguliwa, vidonda vio vya kansa vinakauka, majini yanaondoka yenyewe, mapepo yanang'oka yenyewe. Hebu sema amen. Mzee jana kulishapeleka jogoo ngapi? Shapeleka malaki wangapi? Mamilioni. Siku moja huko mna hivi hata kikochi, hivi hata kimalumalu. Halo? Mwambie acha ushamba, mguse jirani yako mwambie acha ushamba. Sisi nguvu tunaipokea bure. Tunapewa bure. Tunatembea tunajidai bure. Atulipi sasa uende yuko ukalipia laki. Unalipia laki. Ungenunulia ubwabwa watoto wako, singekuwa huko mbali tu angeshanenepa sasa hivi. Some Matendo ya Mitume 11:28. Matendo ya Mitume 11:28.
Mitume 11:28. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudia.
Anasema tulipokuwa tumekusanyika. Halo?
Amen.
Mtumishi mmoja anaitwa Agabo.
Akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu yale yajayo, yale usiyoyaona. Roho Mtakatifu anaposhuka, ile nguvu yake inaposhuka, au wachawi kabla hawajaja umeshawaona, kabla hawajakanyaga umeshajua, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Nini nguvu? Nini nguvu? Nini nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Agabu akaonyesha kuna njaa kubwa. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata kama kuna hatari atakwambia kuna hatari. Hata kama kuna jambo baya atakwambia kuna jambo baya. Hata kama kuna kitu ambacho sio chema atakwambia no, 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 usiende leo, kuna jambo sio jema. Kubali tu kufanyaje? Kutii. Kubali kufanyaje? Kutii. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo uweza ambao Roho anaenda kukupa ni mkubwa kuliko hizo hirizi. Unasema nimepewa hirizi sasa. Yaani hapa mimi sasa, yaani mimi sirogeki sasa. Wanakuloga wenzako vizuri tu. Sika kuna mtu anaelewa. Anasema mchungaji bwana, wenzako watakuloga vizuri tu. Kwa nini? Hao ni wanadamu. Hao ni nini? Wanadamu. Hebu nisome Wakorintho wa kwanza 1:25. Hao ni wanadamu waliokupa hayo mahirizi wakakufungia kakucha kakuku. Ni wanadamu. Korintho wa kwanza 1:25.
Amen. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ndio.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Kwa hiyo unaweza ukafika mahali ukafikiri labda wanaoenda makanisani ni wapumbavu. Hao wanajua. Wewe umekuja kanisani, unajua kuna kitu Bwana anaenda kufanya kwa ajili yako. Kuna kitu unakwenda kupokea. Ndio maana nikasema Bwana hajakuleta kwa bahati mbaya, ana kusudi ndani yako. Kuna jambo anahitaji kwenda kulifanya. Mtu mmoja aseme amen. Kwa wengine wanaweza kusema wewe mpumbavu, haina shida, lakini unajua unafanya nini. Nisaidie kusema amen. Unajua unafanya nini? Kazini kwako naomba omba, kwenye biashara naomba omba, nyumbani kwako naomba uombe, ukifika kanisani anza kuomba. Mtu mmoja aseme amina. Bwana Yesu nasifiwe. Jamani, kwani tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu? Why? Kwa nini Mungu anasisitiza tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu? Kuna vita. Kuna nini? Kuna vita. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Efeso ngapi? 6:12, 13, tutasoma hapo. Kuna vita. Kwa kama kuna vita, lazima uwe na nguvu ya Mungu ukiwa kazini, ukiwa kwenye biashara, ukiwa nyumbani kwako. Hiyo nguvu ya Mungu ikuwezeshe kushinda vita yoyote, wakati wowote, saa yoyote, vita itakapoinuka. Sema amina. Sasa kwa mfano una hirizi. Sasa una hirizi afu mchawi kaingia ndani. Unaanza kunyosha hirizi. Oh, akishaingia tu unabeba jina lipitalo majina yote. Likitajwa hilo jina, wote wanadondokaga du wenyewe, wala tusipate shida. Ukiamua kuwashusha unawashusha katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Tuna jina lipitalo majina yote, likitajwa hilo magonjwa yanakimbia. Nisaidie kusema amen. Sasa hiyo hirizi utafanyaje? Alafu sasa na watoto wapo, unachomoa uanze kunyosha hivi. Sisi wa kwetu Bwana, sisi wa kwetu Yesu huwa tunamtaja mchana kweupe, hata kama tumekaa na watoto wetu. Sasa hivi Mungu gani huyu ambao ni wa siri siri tu? Peke yako unajifungia chumbani. Hello. Mpo ampo? Mpo ampo? Sema tupo tu. Kwani mimi si nimesema tulikwendaga? Bwana Yesu nasifiwe. Hayo nguvu sio yenyewe, sio yenyewe. Na kama umedanganywa sio yenyewe. Na mimi natangaza hiyo nguvu sio yenyewe. Wale ni matapeli tu. Siku moja tu hapa kuna mganga mmoja kaja hapa. Kuna mwanangu Grace hapa. Akaja hapa. Nilikuwa na mtoto anakuja anakimbia kule. Baba, baba, kuna mtu kule, kuna mgeni wako. Nikamwambia, Mgeni wangu. Sasa yule mgeni wewe mbona unamuogopa? Yule mgeni unafanyaje? Unamuogopa. Labda anaenda. Kitu lazima uende, si ndio? Nikaja hapa, nikaja nikamkuta hapo, mimi sikumsalimia, nikafika, nikaingia hapa nikaanza kuchikonoa mitambo yangu hapa na seti vyombo. Yule bwana anauliza, yuko wapi mchungaji wenu? Yuko wapi mchungaji wenu? Na mama akamwambia ndio yule pale. Ndio yule. Yeye akamwambia ndio huyo huyo. Ah. Yule bwana akaona kishapata tu. Yaani akasema huyu wa fimbo moja tu huyu wala hamna shida. Na jamaa anatabasamia, anajua kama vile yani mamba anavyoona mawindo, yani huwa anaanza kutoa meno yake kama yani hapa udenda unamtoka yani. Kama hamna shida, wewe udenda tuache utoke alafu utaona hapo. Nikamwambia njoo. Kale kajamaa kakaja hapa nikamwambia, wewe mganga umekuja kufanya nini? Mimi tu yani nilikuwa napita tu sasa nikaona tu niingie kanisani. Ah, uingie kanisani. Unataka nini sasa kanisani? Hapa si hatufanyagi uganga hapa. Sawa? Sisi hapa tunaombea watu wanapona. Wewe kanisani umekuja kufanya nini? Ah, na mimi tu niokoke. Ah, yeah, very good. Hapo safi hapo. Hapo safi. Hey. Kama nakuongoza sala ya toba. Sababu ya kumuongoza sala ya toba akajua natania. Yesu kaja anatania, na mimi nikaambia okay. Nikamwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina lako haya, futa jina langu, futa jina langu. Tayari. Nikamwambia hapo Bwana umeokoka. Jamaa walikuwa wanasema mbona sioni chochote hapa. Nikamwambia sasa Bwana hapo umeshaokoka. Sasa tunakwenda hatua ya pili. Sawa? Tunaenda hatua ya ngapi? Ya pili. Sasa tunaenda hatua ya pili. Ni vita sasa kati ya giza na nuru. Lazima tuone nini kinatokea hapa. Kale kajamaa kalikuwa kamekaa hapa, alipokaa Danieli hapa. Mimi nilikuwa niko pale, nikamwambia wewe nitazame tu, wala usipate shida. Fumbua tu macho yako nitazame alafu uone. Kata nitazama kale kajamaa kaka toka hapo kaja kudonda kwa nikamwambia bado. Bado yani, bado hapo. Bado nakuja huko huko nakufuata. Si umenifuata mwenyewe. Nakuja huko huko. Nikakatandika nikakafungua kakafunguliwa. Kwa sababu nataka niende chooni, nikamwambia chooni unataka uende huko? Nikamwambia mwanangu nenda naye chooni kule. Mwinjilisti nenda naye chooni kule. Kakaenda chooni kule. Kalipoenda na mimi nikakafuata huko chooni. Kalipomaliza na mimi nikamaliza, nikamwambia haya Daniel, mimi narudi hivi, karudisha kanisani. Mkalinde mpaka nikakute. Mpaka nikafanyaje? Nikakute. Ah, kajamaa walipojisahau kidogo kalitoka mnduki mita 100. Kakakimbia kale kajamaa, nikamwambia sasa mbona mmemkimbiza tena huyu jamaa? Akaondoka naenda kuleta vifaa vyote nichome moto. Waganga wenzako wanataka wachome moto, wewe bado unataka uyabebe. Yaachilie yaende. Pokea nguvu ya Yesu, pokea nguvu ya Yesu katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Naambia wewe jina lako la uganga nani? Pweza kama. Pweza wenzako wanakula ugali. We, acha hiyo biashara, mwambie jirani yako ya Yesu. Pokea nguvu ya nani? Ya Yesu. Sasa wewe pweza umekuja unafikiria baharini hapo. Walikaona alikuwa kanaruka ruka hapa. Mara katembea kama nyoka. Mara nikamwambia wewe umekosea namba, umekosea nini? Ah, unatakiwa unapotoka hapa umevaa ule uwezo wa Bwana. Waliokuchezea hawatakuchezea tena, waliokutishatisha hawatakutisha tena. Ipokee hiyo nguvu ya Bwana. Pokea uwezo wa Bwana. Kuna vita. Kuna nini? Iwe kazini kwako ujue kuna vita. Iwe kwenye biashara ujue kuna nini? Kwa lazima uwe na nguvu ya Mungu ambayo inaweza kushindana na nguvu ya giza yoyote, uchawi wowote, uganga wowote. Tumoja sema amen. Umeshamuelewa mchungaji? Sema pokea hiyo nguvu na wewe leo. Ndio anabaki anakutishia tishia tu. Unanitishia umevaa kailizi kadogo tu, afu ndani umeweka nywele zako. Sasa nazo zikamlinda wakati kila siku tunanyoa manywele, sisi tunaacha saluni. Wewe wamekufungia vinywele eti vikulinde. Nywele ambazo kila siku zimejaa masaluni kule. Wewe Bwana Yesu unasifiwe. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini tupokee nguvu, kuna nini? Vita. Wenye nguvu ndio watakaomshinda nani? Shetani. Efeso 6:12. Lakini sababu ya pili, ili tuwe matajiri. Kama kuna mtu ananielewa. Ili tuwe nini? Matajiri.
Wangapi wanataka kuwa matajiri? Wangapi wanataka kuwa matajiri? Sio wote, nyanyua mikono basi kama. Wangapi wanataka kuwa matajiri? Wangapi wanataka kuwa matajiri? Na iachilia nguvu ya kupokea huo utajiri kutoka kwa Bwana. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Yani bado mtu mmoja hajanielewa. Hii ni nguvu inayokuwezesha wewe kumiliki pesa. Kumiliki nini? Pesa. Maana pesa zikija kwenye mikono yako hakuna wa kuzitoa, utaziruhusu mwenyewe kwa wakati unaotaka mwenyewe. Sio mtu leo kafungulia ugonjwa, zimeenda. Kesho amesharundika zimefika laki ngapi? 700,000. Ya ngoja. Kafungulia kwa mama watoto. 500,000 zimeenda. Anakazibakia ngapi? 3. Nasubiri. Anafungulia kwako wewe mwenyewe. Zimeisha. Unaanza na moja tena. Yaani that is the life. Yaani hayo ndo maisha. Yatosha. Mwambie jirani yako yatosha. Mwambie mimi kwangu yatosha. Nini? Baba nilikuwa sina mia kabisa. Watoto wangu hawaumwi, mke wangu haumwi, nilikuwa naomba omba mpaka hela. Hello? Wote tuko fiti. Nikamwambia mtu mmoja alikopesha laki ngapi? 500,000. Nilipopata tu 500,000, mke kaugua. Kwenda 300,000 zikaondoka, kabakia na 200,000. Anakuja jipige pige, mtoto kaugua 150,000. Anarudi kwenye hali yake ile ile. Bakiza na 50 hapo. Mara na yeye kaumwa. Kaibeba kaipeleka hospitalini. Akarudi pale pale kwenye sina yake. Oh, ukishakuwa na nguvu ya huyu Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha kumiliki pesa. Kumiliki nini? Pesa. Wengine wakadanganya eti Freemason ndio anaweza kukupa pesa. Tunamiliki fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, huwa tunaomba kwa Bwana, tunapewa kwa Bwana. Mtu mmoja aseme amina. Mganga akupe gari yeye mwenyewe hajawahi kulipata, hajawahi kulimiliki hata tairi tu. Akupe gari, sijichekeshe. Kwa hiyo naomba nisomee Kumbukumbu la Torati 8:18. Tunataka kuwa tajiri. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. The power of Holy Spirit will drive you. Chukua mkono, mtu anaelewa. Kumbukumbu la Torati 8:18, mtu mmoja tusomee. Shiromo wa Santa Gata.
Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:8,
8.
bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana tarudia, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Bali maana ndiye akupaye nguvu.
Nguvu
Na leo unapokea nini?
nguvu.
Bado kuna mtu mmoja hajaelewa. Akupaye nguvu ni nani? Bwana. Akupaye utajiri ni nani? Bwana. Maana atakupa nguvu za wewe kuwa nini? Tajiri. Usione. Naambiaga wanangu, naambia mimi ni tajiri. Mbona hela tuzione kama hamzioni? Mbona kila siku mnakula, mimi ni tajiri. Bwana Yesu nasifiwe. Mwambie jirani yako mimi ni tajiri. Leo napokea nguvu ya kuwa tajiri kutoka kwa Bwana. Sio kale kailizi kadogo kale unakaficha, mengine sio unaficha mpaka kwenye Hii nguvu hii ambayo Bwana anaiachilia ya kukupa wewe nini? Utajiri. Kwa hiyo usione tunafanikiwa ukafikiria eti tumepokea nguvu kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Tazama jana kwamba hivi umeshamuelewa mchungaji? Mwambie msikilize tena. Mwambie alafu muangalie. The power of Holy Spirit, what you do in your life is the Holy Spirit pour from your top of to your bottom of your feet. The Holy Spirit power will remove you, will equip you. Sijui nizungumze lugha gani ambayo ni nzuri, kwamba ile nguvu ya Mungu unapoipata inakubeba, Utajiri wako uko mahali pale. Walikuzuia wachawi, walikuzuia waganga, utajiri uko mahali pale. Bwana alishaandaa kwa ajili yako. Ila nguvu ya Roho Mtakatifu inakubeba mzima mzima, inapita katikati ya wachawi, inapita katikati ya waganga, inapita katikati ya mizimu, oh, mpaka inakuweka kwenye lango lako. Unakaa kwenye lango lako, unaenda kumiliki malango yako. Hebu sema amen. You are going to own your own gates. Unakwenda kumiliki malango yako mwenyewe ya baraka. Walimiliki kwa sababu walizuia. But today, say today, leo unakwenda kuyamiliki malango yako. Hiyo nguvu inakuinua, hiyo nguvu inakubeba. Not you but the power. Sio wewe bali nguvu. Mwambie jirani yako, sio wewe bali nguvu. Nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inakubeba, inakupeleka kwenye kazi yako, inakupeleka kwenye biashara yako. Oh, kazi yako ni kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Kanguvu kailizi akawezi kufanya hivi. Kakubebe wewe mzima mzima. Kailizi kadogo kakubebe wewe. Ni nguvu ya Mungu inaweza kukubeba. Sema amina. Oh, leo unapoipokea nguvu, uponyaji wako uko mahali pale. Walishazuia. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakubeba, inakupeleka kwenye uponyaji wako leo. Unaondoka mzima. Hebu sema amen. Namba 3, kwa nini tupokee nguvu? Nguvu ni mshipi wa Mungu. Nguvu ni nini? Ni mshipi. Unaona hapa nimevaa, hapa nimevaa nini? Sasa wewe ukitoa hili linaenda kivyake, hili linaenda kivyake. Sawa? Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni mshipi, inaunganisha kati Baba na Mwana na mwenye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitembea katika utatu wa Mungu umekamilika. Ndani yako anaonekana Baba, anaonekana Mwana, anaonekana Roho. Hebu sema amen. Kwa hiyo unavaa nini? Mshipi. Mshipi ule unakutambulisha. Halo? Kama unafikiri nakutania wewe, kaangalie wanajeshi wanavaa mkanda una bendera ya nani? Ya Tanzania. Ule ni mshipi. Ukivaa huu mshipi wa Roho Mtakatifu, ukishajifunga majini wanajua, wanakutambua kwamba yule ni wa Bwana. Kokote utakakokatiza wanajua yule ni wa nani? Ni wa Bwana. Sasa hicho kiilizi ambacho wewe sasa huwezi kufunga kuzunguka kiuno chako chote. Kuzunguka amalize hayo utafunga yazunguke shingo ya simu mwisho atakukaba. Maki la kwanza la pili, bado una we leo kaubebe mshipi wa Roho Mtakatifu, kabebe mshipi, pokea wa mshipi katika jina la Yesu. Hebu sema amina. Ni mshipi. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hiyo hebu niangalizie Samueli wa pili 22:40. Kwa nini tupokee nguvu? There is a purpose. Kuna kusudi. Tumechoka kuonewa. Na wewe fika mahali usema nimechoka kuonewa. Nami nakutaka Mungu na nguvu zako. Nakutaka Roho na nguvu zako. Yatosha. Samueli wa pili 22:40.
Biblia inasema kitabu cha Samueli wa pili 22:40. Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita, umenitiishia chini yangu walioniondokea.
Umenifunga mshipi wa nguvu kwa ajili ya nini?
Kwa vita.
Kwa ajili ya nini?
Ya vita.
Iwe usiku mshipi umefanyaje? Iwe mchana mshipi umefanyaje? Uwe kwenye ya vita. Saa yoyote, wakati wowote, ukivaa mshipi wako tayari uko vitani. Mtu mmoja asema wewe wa nguvu ya Roho Mtakatifu. We are ready for the war. Hello? Wakati wowote. Tunasema muwe tayari wakati wowote. Unaokubalika na usio kubalika. Ndio maana wakileta mgonjwa nyumbani kwako useme sasa hapa msubiri kwanza nifunge, maana Biblia inasema kwa kufunga namna hii haitoki, kwa hiyo nifunge hapa siku tatu afu mtale. Omba wewe, mshipi unao, omba mshipi wa nguvu unao. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa nini tupokee nguvu?
Mungu wetu naye ni nguvu. Sawa? Kwa tupokee nguvu. Mungu wetu naye ni nini? Ni nguvu. Kwa tunapomkimbilia lazima tuwe na nguvu yake ili atupokee. Ni sawa sawa na mtoto anapokuja, maana yake anajua kabisa anaenda nyumbani. Kwa hiyo akiita tu baba, mama lazima afungue. Kwa hiyo kwa nini tupokee nguvu? Kwa sababu Mungu wetu ni nguvu. Nisome Zaburi 46:1. Mungu kwetu sisi ni
Zaburi 46:1. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Mungu kwetu sisi nini? Ni kimbilio na nini?
Na nguvu.
Halafu ni msaada. Mwambie jirani yako, Mungu ni msaada wewe.
Msaada.
Ni msaada uonekao wakati wa nini? Wa shida. Usione tunakimbilia huku, ni msaada kweli kweli. Ni baraka kweli kweli. Wakati wa shida kimbilia kwa Bwana. Kimbilia kwa nani? Kwa Bwana. Tazama jirani yako, mwambie Mungu akuleta kwa kusudi. Umemkimbilia Mungu ambaye ni msaada. Sema amina. Pungia mkono wako kama unanielewa. Wangapi wako tayari kuipokea nguvu? Wangapi wako tayari kuipokea hiyo nguvu? Wangapi wako tayari kuipokea hiyo nguvu? Sema Yesu makofi ya kutosha. Hatua tunaenda sasa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatua za kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza ni kusikia neno. Chanzo cha imani ni kufanyaje? Na kusikia huja kwa neno la nani? Mimi nimehubiri neno na nimewafunulia vifungu. Hatua ya kwanza ni kufanyaje? Ni kusikia kwamba kuna nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Ulishajua tu upande mmoja kwamba nguvu ya ilizi. Ndio? Nguvu si ya madawa. Iko nguvu ya Mungu aponyaye. Aligawanya tu bahari kwa nguvu aliyoiweka kwenye fimbo ya Musa. Nguvu tu iliweka kwenye fimbo ya Musa, bahari ikafanyaje? Ikagawanyika. Nguvu tu iliweka kwenye koti la Elia, na Elisha akalitumia kugawanya mto, kwamba haya na ijulikane leo Mungu wa nani? Wa Elisha. Jamaa akapiga maji ya mto ukagawanyika. Jamaa akasema simuachi. Anatamani leo ukishampata huyo usimwache kwenye maisha yako, usimwache mwanangu. Hebu sema amen. Jamaa koti alipewa nini? Sasa wewe unapewa nguvu moja kwa moja. Alipewa tu nini? Koti. Elia akamwambia, wewe Elisha, unataka nguvu iliyo kwangu mara saba. Ukiona yaani ukifanikiwa kuniona ninaondoka. Umepata, ingawa umeomba neno gumu, ila ukiniona. Akamwambia, sasa subiri hapa, nataka niende pale. Nikamwambia, akamwambia wapi? Kama Mungu wako hivyo sikuache. Hata kuja hapa haikuwa rahisi. Mwambie jirani yako, hata kuja hapa haikuwa rahisi. Si mwambie hata kuja hapa haikuwa rahisi. Viliibuka vikwazo, yakaibuka maneno. Baadaye ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikasema, naenda liko jibu, kuna majibu yangu. Naenda liko jibu, kuna majibu yangu. Haikuwa rahisi, sema amina. Kwa hiyo Elia anamwambia Elisha, ukiniona ninaondoka utapokea nguvu. Sisi kwetu ni ahadi very easy. Jamani, unamlinda mtu yani usiku ulale. Uangalie. Sisi nakuja tu anasema baba yangu aliahidi, leo mnapokea. Jamani, sisi na wenzetu unaona sisi kazi yetu ni nyepesi. Sema amen. Kwa leo nakwenda kupokea nini? Nguvu. Elisha hakulala. Usiku anamwangalia tu mzee Elia. Bado. Bado. Akikurupuka jamani, kisha kurupuka twende. Yule mzee alichemuka, fanyaje? Jamaa kumwacha.
Baadaye gari likatokea sasa la moto, likasema haya, ukamaliza kazi. Kamaliza nini? Kazi. Na wewe kaendelea na kazi. Jamaa akasema yule akasema kazi imeisha hapa. Wakati anapaa, jamaa akasema haya mwanangu, koti hilo hapo ndio nguvu yako. Oh, koti tu lilibadilisha maji ya chumvi yakawa masafi. Koti liligawanya bahari. Sasa ni nguvu ya yeye mwenyewe. Ipokee mwanangu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Ilikuwa kwenye koti tu mto uligawanyika. Na jamaa wakati linarudi, alipocheki maka walimsubiri ule mto una mamba kwamba atapitaje. Jamaa alipoona jamaa anakavuka, wakasema roho ya Elia iko kwa huyu jamaa. Oh, natamani leo unapotoka mahali hapa, wakasema Yesu aliye hai yuko ndani ya huyu mtu, yuko ndani ya huyu mtu. Hebu sema amen. Watasema tu, mwambie jirani yako, watasema tu. Jamaa walimkatisha tamaa, lakini ikafika mahali wakasema Elia yuko humu ndani, Yesu anaishi ndani yako, nguvu zake zitaenda kuonekana, uwezo wake unaenda kuonekana, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwani mjasoma Biblia inasema hivi, nyinyi hamjui kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Halo? Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hatua ya kwanza, hatua za kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. 1, sikia na uamini. Bwana Yesu nasifiwe. Hatua ya pili, mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kama hujaokoka, fika mahali mateso yatosha. Jamani, mwambie kitu. Mimi niliokoka nikiwa bado kijana sana. Mzungu wangu yule alikuwa na miezi si miwili. Ana miezi mingapi? Miwili. Ana miezi mingapi? Sasa tunauliza ana miaka mingapi? Bado kijana tu yani. Sawa? Roho akasema nina haja na wewe. Nina haja. Natokea nimeokoka. Sijawahi aibika. Sema amina. Bwana hajai niacha wala kunipungukia. Sema amen. Labda kama siku anataka kunifundisha tu kufunga kidogo, nasema hujafunga siku nyingi, kwa hiyo anapunguza baraka kidogo. Sawa? Kwamba ufunge na wewe. Leo ngapi anataka kufunga kwa lazima? Kama unataka kufunga kwa lazima, anakupunguzia tu baraka shapu 10,000 anakupa jero. Sasa jero kanunue unga, jero kanunue sukari. Unafika mahali pa wanangu leo kufunga. Unatangaza tu mwenyewe leo kufanyaje? Kufunga. Kufunga. Bwana Yesu nasifiwe. Na wiki kuanzia kesho tuko mahali hapa, tutakuwa na funga ya siku 7. Mtu mmoja anisaidie kusema amen. Mwambie jirani yako hiyo nguvu uliyopokea ufunge. Wewe nguvu tumekupa ili ufule huo gari tu. Mungu amekupa, anataka uponye familia yako, anataka uponye ukoo wako, anataka uponye watoto wako. Bwana Yesu na asifiwe. Haupokee nguvu ili ukale ugali sasa ukale ugali ulale. Unapokea nguvu ili uingie wapi? Kazi. Si anasema mtapokea nguvu, mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria na misho ya dunia. Kahubiri injili sasa huko mitaani. Nenda waambie Yesu anaweza. Nenda waambie Yesu anaponya. Sio nguvu kale ugali, nguvu ufanye kazi. Bwana Yesu nasifiwe. Ufanye kazi. Kwa hatua ya pili, kubali kuokoka. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Nini nasema? Roho Mtakatifu anakaa kwa watu waliompokea Yesu. Kama hujampokea Yesu hawezi kukaa aje afanye nini? Maana hauwezi ukamwelewa. Kuna kipindi anakuambia amka uombe. Sasa sijui nani tena ananiamsha, sijui tena nani, kama nafikiri nakutana na Samueli. Anaambia amka. Samueli anaenda kwa babake. Anamwambia Eli, unaniita baba? Sema sijakuita. Akirudi Samueli, baba yangu Eli umeniita? Ah, no, mimi sijakuita. Yule mzee akasema hebu Mungu nimuulize Mungu. Kwani kuna shida? Namuita mimi. Akamwambia kwa sasa Eli akamwambia Samueli, akikuita tena sema Mungu nipo nasikia, sema. Jamaa kapata maarifa. Nimekupa maarifa leo. Roho Mtakatifu atasema iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, kwamba inuka ufanye jambo fulani. Usiulizane na wenye mwili, inuka uombe.
Kuna mtu anasema niliona kama kuna mtu fulani anaonewa pale na majina mapepo kabaza ulio. Nilipoona mimi nikalala kabla. Sio nikuzabe makofi. Hata mtu anaangamia, umeona baada uinuke uanze kumuombea ili Mungu amfungue, hapo tena unalala. Mwambie jirani yako, nguvu hizo sio ulale. Mashujaa si mmeamka? Mashujaa si mmeamka? Mashujaa mmeamka? Mashujaa amkeni. Sema amen. Na mimi nimeona mashujaa leo. Saa 2:30 walikuwa wamefika, wengine saa 2 walikuwa wamefika. Sasa muumini ambaye bado umelala unatafuta kesi na Bwana Yesu. Halo? Unatafuta nini? Kesi na Bwana Yesu. Amka. Fanyaje? Amka. Usingizi kazi yake ni kuleta umasikini tu. Ni kuleta nini? Umasikini tu. Utakiwa uombe uombe. Unakoroma tu. Wewe fika mahali unapopokea hii nguvu, ni nguvu inayokupeleka kuwa muombaji. Halo, inakupeleka kuwa nani? Lazima uwe muombaji, lazima ufunge. Bwana Yesu nasifiwe. Naomba tuende hatua tatu. Hatua ya tatu sasa, muamini Roho Mtakatifu kama ulivyomwamini nani? Yesu. Na hatua ya nne, kubali sasa kumpokea. Kubali kufanyaje? Kumpokea. Hatua ya nne, kubali kumpokea Roho Mtakatifu na nguvu zake. Simama mahali pale ulipo. Shiko mosa katata lagasi kusikama sentegesigasa. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Baba, tazama. Malizia na Yoeli 3:14. Mtu mmoja tusomee. Yoeli 3:14.
3:14. Biblia inasema makutano makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde.
Leo. Nenda 9, nenda 9 9.
Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita.
Nenda 10.
Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki, iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Aliye dhaifu aseme mimi ni
hodari.
Kwa hiyo unapoenda kupokea nguvu lazima useme mimi ni hodari. Si walikuonea kipindi kile, saizi hawatakuonea. Bwana Yesu nasifiwe. Okay.
Nimepokea.
Wachungaji na makatibu hamjafanya kazi yenu,
Nimepokea.
Leo nimepokea.
Nguvu ya Roho, nguvu nimepokea.
Nguvu, nguvu
Pokea.
nguvu hiyo na uweza.
Holy Spirit, Holy Spirit,
Leo nimepokea.
nguvu ya Roho, nguvu nimepokea.
Holy Power.
Nimepokea.
Nimepokea.
Ile ya kuimba.
Nimepokea.
Oh, nimepokea ya kumiliki fedha, ya kuwa tajiri,
Nimepokea. Nimepokea. Nimepokea.
nguvu ya Roho. Leo wewe nimepokea.
Nguvu
Vifungo naona vimekatika.
Nimepokea.
Nimepokea mimi.
Nimepokea.
Nimepokea mimi.
Nimepokea.
Nimepokea mimi.
Nimepokea.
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 Nimepokea leo.
Nimepokea.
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 Nguvu na uweza.
Holy Spirit power. Over your body.
Leo nimepokea. Nguvu ya Bwana inashuka hiyo. Tazame Bwana. Tazame Bwana. Fumba macho yako, mtazame Bwana. Nguvu ya Roho. Leo nimepokea mimi. Tazame Bwana ameinuliwa. Soko kabisa.
Nimepokea.
Leo nimepokea.
Nimepokea.
Nimepokea mimi.
Nimepokea.
Nimeondoa uchawi.
Nimepokea.
Nimeondoa majini.
Nimepokea.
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 Nimepokea mimi.
Nimepokea.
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 Nimepokea mimi.
Nimepokea.
Nguvu
Nimepokea.
Nguvu ya Roho Takatifu nimepokea. Napita kama moto. Nimepokea mimi. Nimepokea mimi. Tazama, umefika wakati wa kupokea sasa. Nyanyua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakuamini.
Bwana Yesu, nakuamini.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu, Futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nifungue leo, nami nitakuwa huru.
Bwana Yesu, nifungue leo, nami nitakuwa huru.
Leo naomba Roho wako Mtakatifu ashuke ndani yangu.
Leo naomba Roho wako Mtakatifu ashuke ndani yangu.
Roho wako Mtakatifu shuka ndani yangu, anisaidie kuomba, anisaidie kupigana vita, anisaidie kutenda, anisaidie kutenda mapenzi yako.
Roho wako Mtakatifu shuka ndani yangu, anisaidie kuomba, anisaidie kupigana vita, anisaidie kutenda, anisaidie kutenda mapenzi yako.
Roho Mtakatifu, moyo wangu nimeufungua, shuka sasa, Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, moyo wangu nimeufungua, shuka sasa.
Haya, tumenyanyua mikono yako juu. Roho Mtakatifu,
Ndani yangu.
Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu.
Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu.
Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka leo, Roho Mtakatifu, shuka leo, Roho, Roho, Roho Mtakatifu, shuka leo, shuka leo, Roho, Roho, Roho Mtakatifu, shuka leo, Uweza wako, shuka leo, Roho, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tetokosaka, takatifu, takatifu, endelea kusema takatifu, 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 anashuka, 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 lo, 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 tetele totolo, tetele totolo, lelala goza, moto huo, moto huo, nguvu hiyo, pokea.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka leo. Shuka leo. Shuka leo. Uweza wako. Shuka leo.
Pokea. Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Na watoa, msirudi tena. Moto, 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 moto. Leo na mimi na nguvu ya Roho Mtakatifu. Majini, mapepo wote na watoa. Pokea kwa jina. Watoto, watoto, twende kule. Watoto wote. Leo na wewe wa kwako umekwisha. 1, 2, 3. Usiozimika na watoa wote na kuwatupa kule nje. Yesu, tumepokea.